Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni DR.SHARiFU SHARIFU, Tiba Asili Tanzania. Ni mtaalamu wa miti shamba na tiba asili Tanzania, na ni mtaalamu wa kukuletea mbalimbali miti mbalimbali na miti kemkemu aliyoweza kujaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amenijalia miti mingi ya kuijua na kuifahamu, na leo hii ninataka kukupa faida kubwa sana kuhusiana na miti mbalimbali. Mti huu unaitwa mtembe ninavyoujua mimi. Wewe unaweza ukaujua kikwenu au katika nchi yenu mnauhitaji. Mti huu unaitwa mtembe. Unaona eh? Unaitwa mtembe, unakuaga hivi. Ili nikuonyeshe unavyokuwa na matawi yake yanakuwa namna hii. Mtembe ni mti wenye maajabu sana kwanza. Mtembe huu nikiuzungumza una siri nyingi sana, lakini kama unataka kunipata zaidi katika namba zangu za simu, unaandika alama ya kujumlisha 255745382890, namba unaipata WhatsApp, unapata Imo. Pia unaweza ukanipata kwa namba nyingine ya Kenya kwa WhatsApp na kwa Imo, ukaandika alama ya kujumlisha 254745346999. Ni namba ya Kenya hiyo, na unaweza ukanipata kwa WhatsApp na Imo. Na pia namba nyingine ni 0657861428, au namba nyingine ni alama ya kujumlisha 2552523416. Inshallah leo ninakupa faida nzuri za mti unaohusiana na mtembe. Ofisini kwangu ni wapi? Ofisini kwangu makao makuu jijini Mwanza, maeneo ya National. Hapo unaweza ukanipata vizuri kwa huduma yoyote, kwa tiba yoyote. Basi ukiwa pia mbali unaweza ukapata huduma hizi na ukapewa utaratibu mbalimbali wa vitu mbalimbali, tarasimu, vitu mbalimbali na vitu kemkemu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yakaenda vizuri barabara. Leo hii mtembe unafanya nini? Maana watu wanahangaika, tunataka nguvu, wanaume hawana nguvu za kiume. Hili ni tatizo na ni janga kubwa kwa sasa, kwa sababu zipo sababu nyingi zinafanya swala kama hilo usiwe na nguvu vizuri. Sasa sikiliza vizuri. Njoo kwenye mti wako mtembe wa namna hii, kata hivi vitu vya juu vya mtembe hivi. Nenda kachukue vyote, kata, chemsha, tumia kunywa asubuhi na jioni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya siku 7 nguvu zitaanza kurudi vizuri na utaanza kupampu mashine vizuri. Unaweza ukapiga raundi 3, raundi 4 mpaka raundi 5. Sasa nashangaa nyie badala mtumie dawa mnapenda kutumia vitu vya ajabu. Hizi dawa hazina kemikali. Unaona? Mti kama huu ni mzuri, ukipata huu unachemsha vizuri, hata unaweza ukapata kuku ukachemsha vizuri supu yake ile unachanganya humo unakunywa mtembe, unapata nguvu. Unaweza kupiga raundi hata 3, ukapiga raundi 4. Sasa mnashindwa kufanya kazi na wakati dawa zipo. Piga hata raundi 5. Hii ni noma. Hii ni noma, unaweza ukatoroka. Hii inafanya kazi vizuri na ikubali, maana nimekupa faida. Achana kupewa dawa za ovyo ovyo ambazo hazina nguvu. Nitafute nikuonyeshe. Kama wale wanataka kunenepesha, unataka mzee akuwe mkubwa, basi zipo nyingi ambazo zina utaalamu nazo zinazofanya kazi vizuri inshallah. Basi pia mti huu ni mzuri kwa mtu ambaye amevimba mwili. Mtu ambaye amevimba mwili, unga wake unatumika kumtibu ule uvimbe unapotea kwenye miguu na unaisha katika miguu yake. Pia ni zindiko kali, unachuma mzizi wake vizuri, unafunga na kitambaa chekundu au cheusi, basi kafukia kwenye mji wako. Huu mtembe ila mwendelezo ni mkubwa. Niweze nikakufundisha, unaweza ukatengeneza simba. Ukatengeneza simba ya kukulinda kwenye mji. Mtu akiingia kwenye mji wako ataparuliwa na ajui kinachomparuliwa. Inakuwa ni simba iliyotengenezwa kwa kutumia mti huu wa mtembe. Ukazindika katika mji wako ni hatari, au kwenye biashara ni hatari, ni hatari kweli kweli. Mti huu una siri nyingi. Pia una malazi, upate pati damu, basi tumia mtembe kunywa, unasaidia pia mambo hayo. Kama una uvimbe, kama mwili wako umekonda sana unataka unenepe kidogo, basi tumia mti wa mtembe, utakusaidia kupaka unga wake kwenye mwili wake na mafuta unajipaka, inshallah mambo yataenda vizuri. Mti huu matawi yake yanasafisha nyota, yanasafisha mwili, yanaondosha mikosi, ina siri nyingi sana. Riziki na machache niwaletea inshallah. Ni Dr. wenu Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania.